وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Na tunapoonjesha watu rehma baada ya shida walioipata, utawaona wana vitimbi kuzipangia ishara zetu. Sema, Mwenyezi Mungu ni mwepesi zaidi wa kupanga. Hakika wajumbe wetu wanayaandika mnayoyapanga.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Yeye ndiye anayekuendesheni bara na baharini, hata mnapokuwa majahazini na yakawa yanakwenda nao kwa upepo mzuri wa kuufurahia, upepo mkali ukawazukia na yakawajia mawimbi kutoka kila upande, na wakaona wameshazongwa. Basi hapo humomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia nia. Ukituokoa na haya, bila ya shaka tutakuwa miongoni mwa wanaoshukuru.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Lakini akishawaokoa, mara wanafanya jeuri tena katika nchi bila ya haki. Enyi watu, jeuri zenu zitakudhuruni wenyewe. Hii ni starehe ya maisha ya dunia tu. Kisha marejeo yenu ni kwetu, na hapo tutakuambieni mliokuwa mkiyatenda.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Hakika mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyoyateremsha kutoka mbinguni, kisha yakachanganyika na mimea ya ardhi wanaoila watu na wanyama, mpaka ardhi ilipokamilika uzuri wake na ikapambika, na wenyewe wakadhani wameshaiweza. Ilifikia amri yetu usiku au mchana, tukaifanya kama iliyofyekwa, kama kwamba haikuwapo jana. Namna hivi tunazipambanua ishara zetu kwa watu wanaofikiri.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na Mwenyezi Mungu anaita kuendea nyumba ya amani na anamuongoa mtakaye kwenye njia iliyonyoka.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kwa wafanyao wema ni wema na zaidi, wala vumbi haitawafunika nyuso zao, wala madhila. Hao ndio watu wa peponi, humo watadumu.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na wale waliochuma maovu, malipo ya uovu ni mfano wake vile vile, na yatawafika madhila. Hawatakuwa na wakuwalinda na Mwenyezi Mungu. Nyuso zao kama kwamba zimefunikwa na vipande vya usiku wa giza. Hao ndio watu wa motoni. Wao humo watadumu.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na siku tutakapowakusanya wote, kisha tutawaambia walioshirikisha, simameni mahali penu nyinyi na wale mliowafanya washirika. Kisha tutawatenga baina yao. Na hao waliowashirikisha watasema, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi baina yenu na nyinyi. Hakika sisi tulikuwa hatuna habari ya ibada yenu.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Huko kila mtu atayajua aliyoyatanguliza, na watarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, Mola wao wa haki, na yote waliokuwa wakiazua yatawapotea.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Katika mitindo ya watu ni kuwa pale tunapowaneemesha baada ya kushapatwa na shida katika nafsi zao au ahali zao, yani watu wao au mali zao, hawamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema anazowaneemesha na kuondolea madhara, bali huyakabili hayo kwa kukakamia katika kuzikadhibisha na kuzikataa ishara za Mwenyezi Mungu. Ewe mtume, sema hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kukuhilikini na kukuadhibuni upesi upesi, lau kwa si hukumu yake tangu hapo kukupeni muhula mpaka siku ya miadi aliyoiweka mwenyewe kwa ilmu yake peke yake. Hakika wajumbe wetu malaika waliowakilishwa juu yenu wanaviandika vitimbi mnavyovipanga. Na yeye Mwenyezi Mungu atakuhisabieni na atakulipeni. Mwenyezi Mungu mnayekufuru neema yake na mkakanusha ishara zake, ndiye yeye anayekuwezesheni kwenda na kutembea nchi kavu kwa miguu au kwa vipando na baharini kwa vyombo alivyofanya vikutumikieni, vinavyokwenda juu ya maji kama anavyovisahilishia Mwenyezi Mungu kwa upepo mzuri unaopuliza kwa amani mpaka kufikiria huko vyendako. Hata mkisha tumaini na mkafurahia, huvuma tena upepo mkali ukatibua mawimbi kutoka kila upande na mkayakinika kuwa hapana ila kuhiliki tu. Katika shida kama hii hamna tegemeo ila Mwenyezi Mungu. Hapo basi mnamwomba madua kwa usafi wa nia, kwa kuyakinika kuwa hapana mwokozi isipokuwa yeye, na mnampa ahadi kuwa pindi akikuvueni na balaa hiyo mtamuamini na mtakuwa wenye kushukuru. Na kisha waokoa kutokana na hatari ya kuteketea, wanavunja ahadi yao na mara wanarejea kwenye fisadi walizokuwa nazo kabla. Enyi watu mvunja wa ahadi, hakika matokeo ya kupindukia mipaka ya starehe na kudhulumu kwenu yatarejea juu yenu peke yenu. Na hakika hizo starehe mnazostarehea katika dunia yenu ni starehe za kidunia zenye mwisho. Kisha marejeo yenu ya mwisho ni kwa Mwenyezi Mungu, na yeye atakulipeni kwa vitendo vyenu mlivyovitanguliza duniani. Katika hali ya uhai wa dunia kwa uzuri wake na starehe zake, Na kisha baada ya hayo kutoweka, si chochote ila ni kama hali ya maji inayoteremka mbinguni, yakachanganyika na mimea ya ardhi inayoliwa na watu na wanyama. Mimea hiyo ikastawi na ikatoa matunda na ardhi ikapambika kwa kunawiri. Uzuri huo ukishafika ukomo wake na wenyewe wakayakinika kuwa kweli ni mali yao na kuwa watanafiika kwa matunda yake na neema zake. Amri yetu ya kuondoa yote hayo ikaja, tukaifanya kama kwamba iliyofekwa na kama kwamba haijapata kukaliwa wala haikupata kuwa na uzuri kabla yake. Na hali zote mbili za kustawi na kunawiri ya kufurahia watu na kinyume cha hayo ni mambo ya kuondoka na kutoweka. Na kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu kwa mifano iliyo wazi, anabainisha aya zake na anafafanua hukumu zake na ishara kwa watu wanaofikiri na wanapima kwa akili. Aya hii inaashiria ukweli ulioanza kuchomoza, nao ni kuwa mwanadamu kwa kuifanya elimu imtumikie ameweza kuyamiliki anayoyataka. Hata inapokuwa karibu ya kufikiria ukweli huu kukamilika na akaona huyo mwanadamu amekwishafikiria kilele cha ujuzi, hapo basi amri ya Mwenyezi Mungu hutokea. Na Mwenyezi Mungu anawaitia waja wake kwa imani na vitendo vyema waende peponi, makao ya amani na utulivu. Na Yesu Subhanahu humuongoa mtakaye kwa kuwa kishajitayarisha vyema na akaelekea kheri kwenye njia ya haki nayo ni ya salama. Wanaotenda mema kwa kuitikia wito Mwenyezi Mungu, wakaamini na wakafanya kheri kwa dini yao na dunia yao, hao watapata wema katika akhera, na wema huo ni pepo. Na tena watapata yaliyozidi hayo kwa fadhila na ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Wala nyuso zao hazitafunikwa na huzuni na hamu na fedheha. Hawa ndio watu wa peponi watakaoneemeka humo daima milele. Na wale ambao hawakuitikia wito wa Mwenyezi Mungu wakakufuru, wakatenda maasi, watalipwa kwa mujibu ya uovu walioutenda. Na hawana mlinzi wa kuwakinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na nyuso zao zitasawijika kwa ghamu na huzuni kama kwamba zimefunikwa na weusi wa kiza cha usiku. Na hao ndio watu wa motoni watasononeka humo milele. Ewe mtume, kumbuka kitisho cha siku watakapokusanywa viumbe vyote, kisha tuwaambie waliomshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zao, simameni pahala penu nyinyi na hao mliowafanya washirika wa Mwenyezi Mungu. Muangalie mtafanywa nini? Patatokea mfarakano baina ya washirikina na hao miungu yao ya uongo waliowashirikisha na Mwenyezi Mungu. Hao miungu watajitenga na wale wafuasi wao kwa kusema, sisi hatukutakeni mtuabudu, wala nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi. Hakika mlikuwa mkiabudu matamanio yenu tu. Mwenyezi Mungu anatutosheleza kwa elimu yake na hukumu yake kuwa ni shahidi wa kutupambanua baina yetu na nyinyi. Sisi tulikuwa mbali nanyi, wala hatukuwa tunafaidika vyovyote kwa huko kutuabudu kwenu. Katika msimamo huo kila mtu atajua kheri gani au shari gani aliyoifanya na atalipwa malipo yake. Na hapo hawa washirikina watayakinika kuwa kweli Mwenyezi Mungu ni mmoja na wa pekee, mwenye haki, na yote waliokuwa wakimzulia Mwenyezi Mungu yatavunjika.